Haleluya. Leo ni siku yetu ya mwisho, ni siku yetu ya tano ya semina hii ambayo neno ambalo Mungu alitupa ni New Light. Bwana Yesu asifiwe. Na every day na kila siku tuliuona mkono wa Bwana. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Utasoma kuanzia mstari wa 22 39.
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Mstari wa 25. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi. Mkaliite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na viembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Mstari wa 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ambayo watu wengi wanaopenda maombi ya kushusha moto wanapenda sana kuitumia hii habari kushusha moto na kuteketeza. Jana niliwaambia kwamba kuna kesi ambazo lazima zikamalizwe na judiciary. Kuna kesi ambazo ni lazima zikamalizwe na muhimili wa mahakama. Na katika ulimwengu wa roho kuna muhimili wa mahakama. Na huu muhimili wa mahakama, namna ambavyo unafanya kazi ile quite different na mihimili mingine iliyoko kwenye ulimwengu wa kiroho. Jaji kiongozi ana bendera yake. In our country, jaji kiongozi ana bendera yake, lakini kuna majaji. Hao majaji wengine wa huku chini wanasimamia maelekezo, na jaji akishapewa ujaji hauwezi kumuondoa kirahisi rahisi. Kwa hiyo jaji hawezi akahukumu kesi kama hajapitia mashauri, wanaita shauri. Kuna shauri la nini? La mahakama. Na kuna wazee wa mahakama. Kuna kesi ambazo zinaenda mahakama ya mwanzo na kuna kesi ambazo zinaenda top. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesi ambazo zinaishia mahakama ya mwanzo na kuna kesi ambazo zinaenda mahakama kuu. Na kuna kesi ambazo huku mahakama ya chini zikiamuliwa, wahusika wakiwa hawajaridhika, wana appeal, wanakata rufaa. Na hakunaga kesi zilizo ngumu kama kesi za urithi. Kesi za urithi, inaitwa urithi? Mirathi? Kesi za mirathi. Ndio urithi. Mirathi? Ni kesi ambazo zinakuwaga ni ngumu sana. Kesi nyingi za madai zinakuwaga nyingi sana. Ni kesi ambazo hata katika hali ya kusikilizwa kwake ni kesi ambazo zina changamoto kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipofufuka, maana yake alikuja with a full of authority. Listen to me very careful. Alikuja na mamlaka iliyo kamili. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo alipokufa akafufuka, alikuja na mamlaka. Listen to me, sitaki you miss any point. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki you miss any point. Nisomee ile Waebrania tuliosoma siku ile 9:27.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Kama vile watu ambavyo wanawekewa kufa na baada ya kufa, ukisoma kwa Kiingereza anasemaje?
And as it is appointed for many to die once, but
Nataka neno hilo appointed. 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 Si ndio? Maana yake mwanadamu anachaguliwa kufa mara moja, baada ya kifo ni nini? Hukumu. Sasa Kristo alipokufa, kisheria alipokufa, kilichokuwa kinatakiwa kifuate huko mbinguni kisheria ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kisheria ni nini? Lakini kwa kuwa Alichaguliwa kwa kazi maalum ya kushughulika na urithi ambao kwa mwanadamu ulipotezwa katika vita. Sababu dhambi ilifanyika kuwa silaha ya kuondoa, listen to me, dhambi ilifanyika kuwa silaha ya kuondoa uwepo wa Mungu. Miungu ya kigeni ilipoabudiwa kwenye nyumba yenu, katika familia yenu watu wengine walipoenda kwa waganga, katika familia yenu watu wengine walipoenda kuabudu miungu mingine, maana yake kuna level ya uwepo wa Mungu ulipungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alichaguliwa na akateuliwa. Sababu unaweza ukachaguliwa alafu usiteuliwe. Alichaguliwa akateuliwa kwa kupewa responsibilities, kwa kupewa nini? Majukumu. Yesu anakufa, lakini kisheria mwanadamu anatakiwa afe mara alafu akutane na. Sasa Yesu ni lazima afe ili aje afufuke. Anapokuja kufufuka, anakuja na mamlaka ya kimahakama. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Yesu alipokufa akafufuka, maana yake yeye alipaswa afe once akutane na hukumu, lakini Mungu alifanya tofauti kwa sababu Mungu kuna muundo mpya wa kiutawala. Listen to me. Kuna muundo mpya wa kiutawala wa kimahakama Mungu aliamua kutengeneza. Kabla hajafa hapakuwepo na muundo wa kimahakama. Ndio maana kabla hajafa hauoni udhihirisho wa Mungu kupitia jina, katika jina la Yesu au kwa jina la Yesu. Hauoni huo udhihirisho kabla hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipokufa, it was a sign, ilikuwa ni ishara ya kwamba anakufa mara moja, ila anapokufa mara moja anaenda kutengeneza mfumo wa kimahakama, alafu aje auache duniani. Haleluya. Okay, wewe unapoombaga, unapofanyaje? When you pray, sawa, eh? How do you use the name of Jesus? When you pray, unapoomba, sawa, eh? Yani authority, mamlaka ya jina la Yesu Kristo iko wapi? Ukiwa nakuja na kufundisha hivi muda mrefu, ujue kuna kitu ambacho Mungu ananitesa nacho kwenye moyo wangu. I want you ukielewe zaidi, ili mwaka huu uweze kuovercome kila demonic, kila mizimu, kila uchawi, kila uganga. Basi mwaka huu kabla hawajakuroga wakuogope basi. Listen, hauwezi ukadili na adui if you don't have the enough understand. Ukiwa hauna uelewa wa kutosha, hauwezi kudili na nani? Huwezi kudili na nani? Nimekwambia hivi, kabla Yesu ajafa hapakuwepo na mahakama. Mahakama ambayo inazungumzwa na Waebrania ni mahakama ambayo tunapokufa mara moja tunaenda kuhukumiwa. Lakini Imanueli, Mungu pamoja nasi, alipokuja akauvaa mwili, akafa, akaenda kuzimu, akaja na ufunguo. Akaja na nini? Akaja na nini? Akaja na ufunguo. Sasa kama alikuja na ufunguo, na wewe ukishaokoka na huo ufunguo, kwa nini huu ufunguo unaupoteza? Sababu kushindwa vita kwako ni unapoteza ufunguo. Praise the Lord. Kumbuka Yesu alifanyika kuwa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Listen to me. Yesu alifanyika kuwa sadaka ya nini?
Na sadaka ya nini? Sadaka ya nini? Ya kuteketeza na sadaka ya nini? Kwa nini alifanyika kuwa sadaka ya kuteketeza? Maana yake mahakama inapoanzishwa kutetea haki, it needs sacrifice. Kwa hiyo Yesu ilibidi ajitoe kwa ajili ya kutafuta haki, na palipo na haki pana amani. Listen to me. Palipo na haki pana nini? Pana nini? Sasa Yesu anakuja kuleta mahakama. Anapokuja kuleta mahakama ili akae katika nafasi ya kuwa jaji mkuu kiongozi, anaingia katika utaratibu wa Baba na Mwana. Alafu kuna utatu, kuna trinity hapo inaongezeka, utatu ambao na Roho. Sasa me today I want to, unataka uelewe juu ya hii mahakama. Sawa, juu ya nini? Ya hii mahakama, kwa sababu maombi ambayo tunaenda kuyaendesha leo ni maombi ya mahakama kuu. Ni maombi ya nini? Kuna kesi za mwaka jana haukupewa haki yako, mwaka huu lazima upewe haki yako. Kuna kesi za miaka na miaka lazima upewe. Sasa huwezi ukapewa haki yako kama haujui haki yako unaifuata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anapokuja kufa, anapokuja kufufuka, anafufuka na muhimili wa mahakama. Ndio maana jaji kiongozi ni anaongea straight na rais. Ndio maana mtu akishapewa ujaji, rais hawezi akamuondoa tu. Kwa hiyo huyu Yesu ambaye anakuja hapa, hebu nisomee Yohana 20 kuanzia mstari wa 19 mpaka mwisho.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake.
Listen, listen, listen. Yesu anawatokea, si ndio? Milango ikiwa ime, hawa watu wana hofu. Kwa Yesu anapotokea, anatokea akiwa jaji kiongozi, akiwa ameushikilia muhimili wa nini? Wa mahakama. Alafu anawaambia, nilikwambia mahakama siku zote inatafuta haki na amani. Kwa Yesu anapotokea, the first statement, kauli ya kwanza anayosema, amani iwe kwenu. Amani iwe, amani iwe, amani iwe. Kwa Yesu anakutana na majaji wasaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia, sikilizeni majaji, mimi ndio jaji mkuu kiongozi. Lugha ya kwanza anayowaambia, amani iwe kwenu. Endelea.
Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake.
Anawaonesha mikono na nini? Kwa lugha nyingine anawaambia hivi, nimeenda kuzimu na haikuwa rahisi nilipofika kuzimu. Kwa hiyo nina uthibitisho wa kila kesi kushinda, sababu hakuna kesi ambayo mtu anaweza akashinda kama hakuna evidence. Listen to me. Hakuna kesi ambayo mtu anaweza akashinda kama hakuna evidence. Sasa nisikilizeni watu ambao ninakuja kuwapa ujaji usaidizi. Maana hapa kuna Petro utahusika na mahakama fulani. Hapa kuna nani utahusika na mahakama fulani. Wote nitawapa vitengo katika mahakama kuu ili kutafuta haki na ili kutafuta udhihirisho na uhusiano wa Mungu na wanadamu. Listen to me. Kwa Yesu anapowaonesha yale makovu, anawaambia paka napata ufunguo, paka nimepambana hati ya mashtaka, haikuwa rahisi. Kwa hiyo hakuna kesi ambayo itashindikanika.
Kwa hiyo kwa kuwa hakuna kesi ambayo itashindikanika, angalieni makovu nilionayo. Haya makovu nilionayo ndiyo uthibitisho ya kwamba faili lolote, wakili yoyote akija, awe ni wakili anaitwa ardhi, awe ni wakili anaitwa anga, atakapokuja nina makovu, maana yake nina uthibitisho. Are we in agreement? Kwa nini Yesu aoneshe makovu? Anatafuta uthibitisho. Uthibitisho wa nini? Wa ile kesi. Kwamba nimeenda nimeshinda. Na mimi ndio judge. Kwa hiyo kama mimi ndio judge mkuu kiongozi, hakuna kesi ambayo nitawatuma mkashughulike, mtashindwa kwenye hiyo kesi. Kesi yoyote mtakayoenda lazima muwe na reference. Mwalimu wangu wa roho alinifundisha hivi: hauwezi ukaamua kesi kama hakuna reference ya kesi nyingine ambayo tayari ilishawahi kuamuliwa. Na hiyo kesi ikiwa haina reference, inabidi jopo la majaji wakae, waumize vichwa, watafute way forward, watengeneze mwongozo utakaokuja kuamua kesi za namna hiyo. Okay, ngoja nikupe mfano huu. Haujawahi kuona kuna tatizo kwenye familia, alafu hilo tatizo linalinganishwa na mtu mwingine kwenye familia ambaye ashaikuwa na tatizo kama hilo? Sasa Yesu anavyowaonesha vile makovu, maana yake anawaambia muwe na ujasiri kwa kazi iliyoko mbele, kwamba hakuna kesi yoyote ambayo mtakutana nayo itashindikanika, kwa sababu tayari mimi nina uthibitisho, nina reference. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jaji mzuri ni anayesoma sana vitabu. Na wewe ukitaka mwaka huu ushinde vita nyingi zaidi, soma sana neno la Mungu, kaa sana kwenye uwepo wa Mungu. Hivi how good it is, how excellent it is. Watu wanakuchukua mpaka kila kitu chako, waende kwa waganga wakumalize. Alafu wakifika kwa waganga wanaambiwa, mbona huyu ni hatari? How do you think si watumishi wa Mungu we are facing vita ngapi? We, kuna mdengereko hapa, kuna Mchaga hapa, kuna nani hapa, kuna nani hapa, bado wanaangalia online wa nchi mbalimbali. Hivi do you think kama hatujapewa mamlaka na jaji mkuu, sasa hivi wengine vibao vingekuwa vishaandikwa sunrise, sun nini? Inaitwa siku hizi sun, mambo ya date of death, death is and birth, hamna, ni sun. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo alipoonyesha makovu.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Yesu anawaambia kama Baba alivyonituma na mimi pia nawapeleka mkaamue kesi.
Amen. Amen.
Are you here? Are you here? Are you here?
Yes, yes.
Yaani kama Baba alivyonileta na mimi pia ninawapeleka. La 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 basata. Woo, pa. Anayetumwa ni tofauti na anayepelekwa.
Yes.
Unaona mpaka hapo?
Yes.
Anayetumwa tofauti na. Kwa hiyo Yesu anasema kwa kuwa tayari na evidence, na reference za kesi. Inapokuja kesi ya tumbo la uzazi, kuna hukumu, najua hukumu ipi ifanyike. Inapokuja kesi ya uchumi, najua namna gani ya kuinua hiyo hukumu. Inapokuja kesi ya promotion kazini, inapokuja kesi ya watu kufa mapema, kwa ninawapeleka. Ninawapeleka.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Okay, listen to me. Yesu aliposema hayo, listen to me. Aliposema hayo, akawavuvia. Akafanyaje? Akawavuvia nini? Roho. Huyu Roho Mtakatifu, huyu Holy Ghost, Ambaye aliwavuvia hapa ni aliwavuvia roho ambaye amebeba moto ambao kazi yake iko kwenye kuhukumu kesi. Huyu ni roho ambaye ni tofauti na yule ambaye aliwaambia nanyi mtapokea nguvu kwenye Matendo ngapi? 2:1. Huyu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ya Kiingereza inasema alipuliza pumzi. Alifanyaje? Alifanyaje? Kwa sababu anavyowapeleka kwenda kukaa kwenye mahakama mbalimbali ni lazima wawe wana nguvu ya kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wawe na nguvu ya nini? Kwa hiyo hii nguvu ambayo Yesu alipuliza hii pumzi, hii ni pumzi ambayo Yesu aliipuliza. Alipoipuliza hii pumzi ikaenda kwa wanafunzi, na ilienda kwa wanafunzi. Sikiliza, hauwezi ukapokea kitu ambacho hauko tayari kukipokea. Yesu anawapulizia pumzi na hawa wanapokea pumzi ya huyu roho ambaye anaenda kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Yesu kwa sababu anawapeleka na kwa sababu Yesu ndani yake tayari ana ufunguo wa kuwa jaji kiongozi mkuu. Maana yake ni Mungu aliweka moto uliojaa pumzi yake kwenye kinywa cha Yesu. Yesu akapuliza. Nisomee Ayubu 20:26.
Giza lote linawekwa kwa ajili ya hazina zake.
Giza linaletwa kwa ajili ya nani?
Moto ambao haukuvuviwa na mtu utamla.
Moto, sikiliza, kwamba kuna giza alafu kuna nini? Kuna hazina. Lakini kuna moto unaotumika kwa ajili ya hukumu. Na huu moto ambao unatumika kwa ajili ya hukumu ni moto ambao uvuvio wake hautoki kwa mtu yoyote. Huu moto uvuvio wake ni unatoka kwa Mungu. You get my point? Sababu huyu Ayubu anasema ana hazina zake kwenye giza, si ndio? Maana yake vita alionayo ana hazina, ameficha hazina kwenye nini? Kwenye giza. Anajua hauwezi ukaenda kwenye nini? Kwenye giza. But katika mwaka wa 2024, katika uvuvio wa moto utokao kwa Mungu ambao ameuweka kwetu, na mimi amenituma niuachilie huo moto kwa ajili yako leo. Tutaenda kuchukua kila baraka zetu zilizowekwa gizani, kila hazina zetu zilizowekwa gizani. Au mwaka watatutafuta hawatatushika, watatutafuta hawatatuona. This is our year, this is our year. Jina lako litasikika kila mahali. Hata wasiopenda kulisikia jina lako watalisikia. Hallelujah. Yaani huu mwaka mimi nakuhakikishia ofisini kwenu kwenye corridor, wewe utakuwa ubao wa matangazo. Yaani wanasema hey, yani huyu naye Huyu labda wamezoea kukuona kwa picha walionayo wao. Huu mwaka mimi nakwambia hakuna mbabe wa vita kama Mungu. Hakuna mbabe wa vita kama Mungu. Hakuna bingwa wa kumtengenezea mwanadamu nafasi za kushinda vita kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huu mwaka ni watakaa watakuzungumza, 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 alafu baadaye unashangaa miongoni mwao kuna vitu vinaanza kutokea. Wewe hata hujafungua kinywa, Mungu anaanza kushughulika nao. Alafu anaanza kuja tu kwako mmoja anasema, unajua tulikaa sehemu fulani tukakujadili. Yaani wewe ndo mpe cappuccino hapo washushe. Yaani mpe cappuccino hapo washushe. Mwambie Austuki. Unamwambia ehe, endelea. Sawa eh? Hapo akimaliza unamwambia, do you have any problem? I can assist you. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana last week nilikwambia be calm. Yaani mwaka huu be calm, tulia. Sawa eh? Yaani tulia, wewe kunywa mtoli vizuri, nyama ziko chini. Praise the Lord. Yesu anawapeleka, akiwapeleka anawapa na nini? Uvuvio. Maana yake anawapa na moto. Sasa usichanganye uvuvio huu ambao Yesu aliuachilia hapa na ule uvuvio wa kupokea Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Mwambie jirani yako, ulikuwa unalijua hilo? Aya, discuss. Listen to me. Unajua yule roho wa kule kwenye Matendo ya Mitume ni roho ambaye ni ana utulivu, si ndio eh? Atakuelekeza, si ndio eh? Huyu wa hapa ni wa vurugu, wa kutangaza nini? Wa kutangaza nini? Wa kutangaza nini? Huyu hapa akikushukia kama umeshika upanga, yani aliyekaa pembeni yako anasema huyu anaomba, anacheza. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Anawavuvia. Alafu hapa Kristo anaachilia nguvu na mamlaka ya jina lake katika nafasi tatu. Katika nafasi ngapi? Katika nafasi ngapi? Ndiko pale ambako tukiwa kwenye vita tunasemaga kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunasemaga kwa ajili ya jina la Yesu. Mara ngapi nimesema hizo? Hapa tulikopewa uvuvio, listen to me. Hivi huku nyuma kuna nini leo? Hallelujah. Mwali. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana wanasemaga mwari. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo tulipovuviwa, kila kitu kikabadilika. Tukapewa kutumia jina la Yesu katika vita kwa namna tatu. Tunapotumia kwa jina la Yesu, maana yake kwa mamlaka, on behalf. On behalf. On behalf. On behalf. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ni tofauti na katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ni uhusiano. You get my point? Katika jina la Yesu upo kwenye vita na umepuliziwa ile pumzi, tayari wewe ushakaa katika mahakama. Unapoamua, kuna kesi unaamua kwa sababu ya mahusiano, na kuna kesi unaamua kwa sababu ya mamlaka, na kuna kesi unaamua kwa ajili ya jina la Yesu. Unapoamua kwa ajili ya jina la Yesu, maana yake kwa utukufu. Kwa ajili ya jina la Yesu, maana yake kwa utukufu. Discuss na mwenzako. Wewe ukiombaga kwenye maombi ya vita, unaotafuta haki yako, unatumiaga silaha ipi hapo? Sasa anayetumia katika jina la Yesu anabebwa na uhusiano na Yesu. Anayetumia kwa jina, huyu anabebwa na level ya mamlaka ambayo Mungu ameweka kwake. Do you get my point? Anayetumia katika ni uhusiano. Sawa, ni nini? Na sio kila kesi ya kusema katika jina la Yesu. Si kila kesi inaamuliwa katika.
Kuna kesi nyingine haziamuliwi katika, zinaamuliwa kwa ajili ya jina la Yesu. Yaani upo kwenye vita ambayo Mungu anataka tuwateremshe utukufu wake ili watu waweze kujua yuko pamoja na wewe. Unashangaa tu ukiingia kwenye hiyo vita unasema kwa ajili ya jina la Yesu, kwa ajili ya jina la Yesu. 2024 kwa ajili ya jina la Yesu. 2024 katika jina la Yesu. 2024 kwa jina la. Imeisha hiyo. This year ukishindwa vita ni wewe umetaka ushindwe. Haijalishi waga una struggle wapi, lakini nilichokupa ni kukuonesha ya kwamba mwanaume alipokufa alikuja na mahakama inayojitegemea. Alafu alivyokuja na mahakama akatupulizia pumzi. Utofautisha hii pumzi ya huyu roho hapa na roho wa Matendo ya Mitume. Huyu alikuja specific kwa ajili ya vita. Ndio pale unashangaga wengine tukiingia ibadani tukisema tu in the mighty name of Jesus, unashangaa demons just starting to screaming. Tunaposema tu katika jina la Yesu, unashangaa tu vitu vinafunguka. Alafu tunaposema tu ni kwa ajili ya jina la Yesu, tunasema tu I speak money, I speak breakthrough, unashangaa tu kadri tunavyo declare kuna watu wanapokea. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa tofauti kwako. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa tofauti kwako. Haijalishi una vita ya kuoa, wewe sema tu kwa ajili ya jina la Yesu, Mungu nipe mcha Mungu. Kwa ajili ya jina la Yesu, Mungu nikajenge nyumba ambayo nitahamia, hata wakija hawataniua. Kwa ajili ya jina la Yesu, Mungu rapasakataya. Unataka cheo ofisini, sema kwa jina la Yesu nafasi iachiliwe. Hallelujah. Praise the Lord. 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 Mi Mungu wakati ananiita, the first dream ya encounter yangu ilikuwa ni encounter ya vita. Ya nini? Alafu zilipofuata, maana nadumbukia kwenye maji, naogelea, alafu nanyosha mkono, natoka. Nikasema Mungu unanipeleka wapi? Kipindi hiko sikuwahi kujua, ila after, wazungu wanasema after a while, nimeface vita nyingi, na katika vita zote sijawahi kushindwa. Kwa nini sijawahi kushindwa? Kwa nini sijawahi kushindwa? Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa ajili ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama wengine wote wanaweza kaona naanguka kwenye hilo jambo, ila ninaporudi kwenye chumba changu cha ndani, ninaporudi kwenye chumba changu cha ndani, natafuta evidence. Jaji mkuu, kiongozi mkuu, hivi hizi kesi ambazo umenipa nimeziamua mpaka leo, nikianguka kwenye hili jambo, authority iko wapi? Uhusiano uko wapi? Na utukufu wako ambao unataka uachilie kupitia vita hii uko wapi? Unambana katika hoja. Nina siri naye.
Yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikiimba hosana.
Cheza ukilinga, tuna siri naye. Ehe, ninaburudika.
Nina siri naye, yanifanya niwe jasiri kwa amani.
Lazima uwe jasiri mwaka huu. Lazima uwe jasiri mwaka huu.
Mwambie mwenzako lazima uwe jasiri. I speak the power. Natamka nguvu ya uwe jasiri. Huu mwaka ukawe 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 jasiri. Receive the power. Receive the power. In the mighty name of Jesus. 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 Are we in agreement? Ndio maana unamuona Elia alipoenda kutoa sadaka yake, kwanza alikuwa na neno, alikuwa ana uthibitisho ya kile anachokiendea, Mungu hatamwacha. Watu wengi wanapoenda kwenye vita wanatafuta tu kuscore. Kitu kikubwa kwenye vita ni kuwa na uhakika Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Elia unamuona nguvu yake ilikuwa wapi? Kwa ajili ya Mungu. Alipofika, alipoinua ile sadaka, silaha ya vita ambayo ilimheshimisha Elia ni ipi? Mungu alikuwa anarudisha heshima yake iliyokuwa imepotea. Huu mwaka wa 2024 kuna heshima ya Mungu kwenye maisha yako ambayo ilikuwa imepotea kwa sababu kuna kesi hazijamalizika, kwa sababu ya kesi hazijawahi kuisha. Ikiwa Elia alisema na ijulikane leo ya kwamba yuko Mungu, maana yake Mungu alikuwa anarudisha heshima yake iliyokuwa imepotea. Na mimi nasema this year 2024 iko heshima ya Mungu kwenye maisha yako, iko heshima ya Mungu kwenye familia yenu, iko heshima ya Mungu, iko heshima ya Mungu itarudi, iko heshima ya Mungu kwenye ajira yako, iko heshima ya Mungu kwenye biashara, iko heshima ya Mungu kwenye kazi, iko heshima ya Mungu kwenye tumbo lako la uzazi. Heshima ikarudi, heshima. Elia anapoenda kwenye ile vita, my Bible is very clear. Mara zote ukisoma kwenye scripture anasema kwa ajili ya Bwana, maana yake kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu aliye hai. Listen to me. Hakuna aliyewahi kugusa utukufu wa Mungu na akaishi. Huu mwaka kuna paseli Mungu atatupa. Kuna tofauti ya paseli unaotuma na kimbinyiko. Kinwa kimbinini? Kimbinyiko? Na Da Express. Na kuna tofauti ya paseli ambayo unaituma haitembei masaa 12 barabarani ifike Kilimanjaro, inatembea tu dakika 90, chopa imepanda imeshuka, paseli yako imekufikia. Nasema huu mwaka utapokea paseli zako, hazitakaa muda mrefu. Watakuuliza imetendekaje, imekuwaje? Unawaambia kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unawaambia katika jina la Bwana, katika uhusiano nilionao. Alafu unawaambia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Are we in agreement somebody? Wangapi wako tayari sasa wavalishwe hizo silaha? Wangapi wako tayari sasa wavalishwe hizo silaha? Wangapi wako tayari sasa wapokee hizo silaha? Wangapi wako tayari sasa wapokee hizo silaha kwa ajili ya heshima ya Mungu? Moto ulioshuka, moto ulioshuka. Elia alisema na ijulikane leo, huu mwaka tutasema na ijulikane yuko Mungu. Tukisema na ijulikane yuko Mungu, watesi wetu, maadui zetu, wao kwa wao kama walivyoungana ili watuangushe, ndivyo watakavyoungana ili wamalizane wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Jiwe lililokataliwa na waasi likaja kuwa jiwe kuu la kuamua kesi. Jiwe lililokataliwa na waasi likaja kuwa jiwe kuu la kuamua kesi. Sioni aya. Gospel. Gospel ndio uweza wa Bwana ambao unatutengenezea mamlaka ya hukumu. Haleluya! Huu mwaka, yaani nakwambia Mungu itabidi tu akubariki na gari, ili ndani ya gari useme kama si Yesu moyo wangu na useme sasa. Huu mwaka nenda kajenge nyumba ili uweke madhabahu ya Mungu kwenye nyumba yako. Huu mwaka hakuna haki yako itakayopotea. Huu mwaka hakuna cha kwako kitakachoondoka. Huu mwaka hakuna cha kwako kitakachodhulumiwa. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu na kwa ajili ya jina la Yesu. Huu mwaka sio mwaka wa kwenda kanisani unawaza sangapi pastor anamaliza, daladala ni shida. Yaani nasema huu mwaka Mungu atakubariki na gari ambalo ndani ya gari una flash yako ya nyimbo ukilaposa katarataya. Huu mwaka Mungu atakubariki na nyumba ili nyakati za usiku ukiamka kusali, majirani wasiseme una kelele kwa sababu upo kwako. Huu mwaka Mungu atakubariki na maokoto ili pesa ikawe jawabu la mambo ya kifedha. Huu mwaka Mungu atakubariki na uzao. Huu mwaka Mungu atakubariki na ndoa. Huu mwaka Mungu atakubariki popote utakapokanyaga. Watu hawataona huzuni, watu wataona nuru ya Bwana. Popote utakapoenda, watu hawataona kushindwa, kupitia wewe wataona ushindi. Kama walivyoona aibu yako miaka na miaka, kama walivyoona kushindwa kwako miaka na miaka. This year, this year, this year, this year, this year, this year, this year is another year. Ni mwaka mwingine. Kama walivyoshuhudia ukikatwa katwa, ukiwa na maumivu, ndivyo wanavyoenda kushuhudia utukufu wa Bwana ukiwa pamoja na wewe. Nasema hivi wapendwa, nasema hivi kanisa, ni kwa ajili ya jina la Bwana. Nisikilizeni, nasema hivi, ni katika jina la Bwana, ni katika jina la Bwana, ni kwa jina la Bwana. I'm too loaded. I'm too loaded to do the assignment iliyoniweka miezi 9 kwenye tumbo la marehemu mama yangu, just to cast out the demons, just to show people a good way, just to deal with the big enemy kwenye maisha ya watu. My God, my God. One day nilikuwa safari, na nilipofika safari, aliyekuwa ananihost ni mtumishi wa Mungu. Nilipofika safari, sikuelewa kwa nini alinipa the VVIP treatment. Siku ya mwisho akaniambia, kwa nini nimekupa the same treatment ambayo watu wangu wananipa? Ni kwa sababu kila commander in chief akitoa neno watu waga wanalifuata. Akaniambia, what you have is the voice of authority. I'm here to tell you, I'm here to tell you, what you are going to receive today is the voice of authority. I'm here to tell you what you are going to receive today ni anasa viwango kwenye maisha yako. I'm here to tell you what you are going to do today. Unaenda kuogelea kwenye wimbi la uwepo wa Mungu ambalo hujawahi kulisikia. Hii nguvu utaondoka nayo hapa, utaenda nayo paka nyumbani kwako. Hii nguvu utaondoka nayo hapa, utaenda nayo paka kwenye biashara yako. Hii nguvu utaondoka nayo hapa paka kwenye familia yako. My Jesus, Mungu alipokuhuzunisha sana, alijua atanituma wiki hii nikwambie, iko silaha ya vita, iko nuru ya Yehova, iko nuru ya Yehova. Are you ready to receive the power? Are you ready to receive the power? Are you ready to receive the light? Are you ready to receive the light?
What you need is a light. What you need is a light. God of my father, Korobosakapa. What you need is a light. What you need is a light. Makanaka Yesu, yeye ni mwaminifu siku zote. Yeye ni mwaminifu siku zote. Mwari, mwari, mwari mata riko sakapa randa ramasa karabasakata. Kuna watu wanaogelea sasa kwenye umoto wa Bwana. Kuna watu wanaogelea sasa in another dimension, in another level, in another level. 2024, ikiwa Mungu yupo tutaishi. Ikiwa Mungu yupo tutavuka. Ikiwa Mungu yupo tutaenda another level, another level, another level, another level, another level. I change your history. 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 I change your life today. I change your life today. What is your need? I change your life. I'm here, mama, mama, mama. Kuna watu hawajawahi kuona thamani yako. Hata kama wameiona thamani yako, waliiona thamani yako kwa sababu ya shinikizo. Niwekewe maiki vizuri. Chochote nachotamka ni kwa ajili ya mtu hapa. Whatever I speak is for somebody. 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 Kuna watu kwenye hii dunia hawajawahi kuiheshimu thamani yako. Kama wanaiheshimu ni kwa sababu ya mazingira, hawana jinsi. Lakini naona kitabu kipya, ninaona nyundo ya mahakama, ninaiona nyundo ya mahakama, na jaji kiongozi akiniambia dakika si nyingi unaenda kutamka, na utapotamka dakika ambazo sio nyingi, ninaenda kuamua kesi za watu ambao hawajawahi kuheshimika. Ninaenda kuamua kesi za watu ambao hawajawahi kuheshimika. Naenda kuamua kesi za watu ambao wameshushwa sana. Naenda kuamua kesi za watu ambao wamezalilika sana. What I know, I have the power. What I know, I have the authority. What I know, I have the power to make the judgment, to make the judgment, to make the judgment, to make the judgment. Mafarisayo hawakuwahi kumheshimu Yesu. Mafarisayo na Masadukayo, wakuu wa mahekalu, hawakuwahi kumheshimu Yesu. Mungu akasema sawa, wacha nitafute silaha, silaha ambayo itamtambulisha Yesu kwa namna ya tofauti sana. Wanafunzi pamoja walitembea na Yesu, hawakuwahi kujua ya kwamba Yesu Kristo atakufa kweli kweli. Walikuwa tu wanasikia. Pamoja Yesu aliwapeleka kwenye mlima Tabor, transfiguration ikatokea, mabadiliko yakatokea. Hawakujua ya kwamba kuna siku atakuwa hayupo. Yesu alipochukuliwa kwenye vita, akapigwa kwa mijeledi. Tumepigwa sana na mijeledi, tukifikiri kwamba tumeshindwa. Damu zimemwagika, wengine wakatengeneza habari, wengine wakachukua kibao wakaweka juu ya msalaba wa Yesu, wakamuita mfalme wa Wayahudi, wakamvalisha na taji la miiba. Warabasakata. Nisikilizeni wana wa Mungu, haijalishi tumepigwa vipi, kuna mazingira tumepigwa, kuna mazingira tumeonewa na tukakaa kimya. Si kwamba hatuna sauti ya kuongea, si kwamba hatuna sauti ya kupayuka. Tulikuwa tunasubiria wakati utakaoitwa mwangaza mpya. Tulikuwa tunasubiria wakati utakaoitwa mwangaza mpya. My Bible is very clear. My Bible is very clear. My Bible is very clear. Biblia yangu inaniambia Yesu Akafanyiwa yote, akawekwa uchi wa mnyama. Aibu ilitembea na yeye. Thamani ya Yesu wakaisahau. Wakasahau kuna siku mtu alikuwa kipofu na akaona. Wakasahau Lazaro alikufa akafufuka. Wakasahau Yesu aliongeza mvinyo kwenye harusi ya Kana. Walisahau kila kitu. Kuna saa watesi wetu wanasahau mema yetu yote, lakini mwaka 2024 hatutalipwa na wanadamu, tutalipwa na Mungu aliye hai. Hatutatendwa na wanadamu, mema yatatoka kwa Bwana, atawatuma wao. Yesu akafa. Baada ya siku tatu Yesu anakuja akiwa hakimu, tena si hakimu, akiwa jaji mkuu, anashika ile nyundo, na mimi naenda kuishika ile nyundo sasa. My Jesus. They will wonder. Watashangaa, mbona vitu vyake vimebadilika ghafla? Watashangaa. Ninashika ile nyundo ya hukumu sasa. Ninashika ile nyundo ya hukumu sasa. Kila ambaye anayo thamani kubwa, kila mwenye thamani, kila mwenye thamani, kila aliye bora, na watu hawajawahi kuona ubora wake, bali wametumia ubora wake kumuinulia vita. Hukumu ya mahakama kuu na ipite sasa. This is the final judgment, final judgment. Asas, asas, in the final judgment, in the final judgment, in the final judgment. Now, now, in the mighty name of Jesus, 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 in the final judgment, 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 the final judgment, the final judgment, the final judgment, in the final judgment. Ninaona wanawake 90 hapa wanapata watoto. Hii ndio final judgment, hii ndio final judgment, hii ndio final judgment, hii ndio final judgment. Namsikia Mungu akiniambia watu wengi hapa takribani 200 watapokea kitu cha ajabu sana kwenye mikono yao ya kulia. Wengine wataanguka chini, wengine watapiga kelele kubwa sana. Anything can happen. Wengine watasikia hali ya kujipiga piga sana vifua. Alafu Mungu ananiambia neno hili, nitangaze tangazo hili ya kwamba kuna kesi za watu hapa zilikuwa zinaishia kwa karani wa mahakama. Alafu karani wa mahakama anaficha mafaili. Alafu karani wa mahakama anaficha mafaili. Kwa hata ukienda kwenye ibada anaficha faili, unatoka kama ulivyoingia. Ninaita hayo mafaili sasa. Ninaita hayo mafaili sasa. Ninaita hayo mafaili sasa. Ninaita mafaili ya manabii. Wako wapi manabii wa Mungu wanaotakiwa waone vita? Wanaotakiwa waone vita. Wako wapi manabii? Wako wapi manabii waliofungwa macho wasione, waliokamatwa wasione? Where are they? The son of prophets, the son of prophets, the son of prophets. Wako wapi wana wa manabii? Wako wapi wana wa manabii? Wako wapi wana wa manabii? They have to see, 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 they have to see. Ninashika macho yangu. Nitakapotoa mkono kwenye macho yangu, wana wa manabii wataanza kuona kwa mara ya kwanza. Kuna watu macho yao yanatakiwa yaone vita ili wapate njia ya kushinda. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya tatu, nafungua hayo macho, nafungua hayo macho, nafungua hayo macho. Daughters of prophets, mabinti wa kinabii, prophetess, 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 prophetess. See now, see now, see now. You have to see, you have to see, you have to see, you have to see. Kuna watu 20 hapa. Kuna faili Mungu anataka akupe. Na ile faili hakuna aliyewahi kulichukua kwenye ukoo wenu akaishi.
Ndio maana siku zote ukiwa kwenye hayo maombi ya vita, unapokaribia mwishoni, wanakujaza hofu ya mauti. But I'm here today. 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 Niko hapa ndo nimetoa tangazo. Nimetoa tangazo. Hao watu wenye hayo mafaili yao, hao wenye hayo mafaili yao, faili lako linaachiliwa sasa. Faili linaachiliwa sasa. Utaona mkono wako wa kulia unapata shida sana. Hii ni judgment ya mafaili. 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 Liko faili ambalo hakuna aliyewahi kulishika, hakuna aliyewahi kulikamata, lakini linaachiliwa kwako, linaachiliwa kwako, linaachiliwa kwako, linaachiliwa kwako. Receive your faili. Anaposema pokea faili, usifikiri itakuja kikawaida, linakuja kwa mfumo wa vita. Kuna watu wanapewa faili la ndoa, faili la ndoa, faili la ndoa, faili la ndoa. Wasaidiwa, wasaidiwa. Mafaili ya ndoa yaliyobeba manabii wa Bwana, mafaili ya ndoa yaliyobeba manabii wa Bwana, mafaili ya ndoa yaliyobeba maaposto, maaposto. Mitume wako wapi? Mitume wako wapi? Ni mtume nani Bwana? Baba, wanatakiwa wapelekwe. Mafaili yamefichwa, wanatakiwa wafanye kazi. Mafaili yamefichwa, mafaili yamefichwa, mafaili yamefichwa. Naita hayo mafaili, naita mafaili ya kesi, naita mafaili ya kesi, naita mafaili ya kesi. Huu upande, nyosha mkono wenu juu. Upande huu tukaeni kimya. Huko nilipo. This side. Na upande huu hapa. Nisikilizeni. Moto utakaotoka hapa ndio utaenda kwenye kanisa zima. Kanisa zima, nyosha mikono yenu juu. Moto ambao utatoka hapa, huu moto utakaotoka hapa utaenda kwenye kanisa zima. Kwa nini utaenda kwenye kanisa zima? Niwekewe mic vizuri. I'm here to minister. Huu upande kuna watu vya kwao upande huu vilifukiwa, na sababu ya vitu vyao kufukiwa ni kuna ufahamu wa kupambana vita ulifungwa. Lakini Mungu ananiambia wetu wengi hata hamjajua kwa nini mlikaa upande huu, lakini Mungu ananiambia upande huu kuna mashujaa wengi sana wa vita. Huku kuna wakina Elia huku. Huku kuna wakina Elia huku. Where are they, my Lord? Kuna wakina Elia ambao watatoka huku. Hii nguvu itaenda kwenye kanisa zima juu ya wakina Elia ambao mwaka huu nyumba yenu itajulikana kwa sababu yako, familia itajulikana kwa sababu yako. Mwari. Wasaidieni. Nisikilizeni wanawake wote mlioko kanisani na mlioko online. Wakati nasema juu ya upande huu, Mungu ameniambia kuna wanawake ambao ni wakina Debora hapa, ambao wana upako wa kitume hapa, wa kufyeka, wa kuharibu na kutengeneza njia. Debora, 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 Debora. Kila mwanamke ambaye ni Debora, kila mwanamke ambaye ni Debora, leo ndio hukumu ya hiyo kesi, leo ndio hukumu ya hiyo kesi. Chukua hilo jiwe, chukua hilo jiwe. Debora, chukua hilo jiwe. Debora, chukua hilo jiwe. Debora, chukua hilo jiwe. Debora, chukua hilo jiwe. Nenda kamalize hiyo kesi Debora. Debora, chukua hilo jiwe. Debora, chukua hilo jiwe. Debora, wewe ndio mwamuzi. Debora, wewe ndio mwamuzi. Debora, wewe ndio mwamuzi. Debora, wewe ndio mwamuzi. Chukua hilo jiwe kwa habari ya biashara, kwa habari ya biashara, biashara za trillions of money, biashara za billion of money, billion of money, billion of money, billion of money. Where is your money, Deborah? Where is your money, Deborah? Where is your money, Deborah? Dola zako ziko wapi? Deborah, euro ziko wapi? Na kukabidhi jiwe. Ukurugenzi uko wapi? Ulaini manager uko wapi? Head of department uko wapi? Uchifu uko wapi? Chief of accountant, chief of accountant, chief of accountant. Nisikilize Deborah, 2024, they have to know you. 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 They have. Deborah, bosi wako ana vita na wewe kwa sababu ashaiona silaha yako. Debora, siku zote hujawahi kuinua hiyo silaha, lakini mwaka 2024 Debora, ninakupa hiyo silaha kwenye mkono wako. Debora, nitahesabu mpaka tatu. Nitakapohesabu mpaka tatu, Debora, unaenda kukomesha hiyo vita. Debora, mwanangu Debora, ninakupa hiyo nguvu sasa. Naliachilia hilo jiwe sasa kwa ajili ya hukumu kwa mara ya kwanza, kwa ajili ya hukumu kwa mara ya pili na mara ya tatu, mara ya tatu. Take it, take it, take it. Chukua Debora, chukua Debora, chukua hilo jiwe, chukua hilo jiwe, chukua hilo jiwe, chukua hilo jiwe. Ninaita uzao uliozaliwa na Debora. I don't care. Mama yako ni Debora ashakufa. I don't care. Mama yako alishakufa. I don't care. Your mother already passed away. I don't care. Mama yako Debora amekufa, lakini alikuachilia wewe jiwe, na alitoa jiwe lilipofichwa sasa katikati ya kisa cha hiyo vita. Uzao wa Debora, pokea hilo jiwe. Uzao wa Debora, pokea hiyo silaha. Uzao wa Debora, pokea hiyo silaha. Ukivuka wewe utavusha taifa. Kuna watu wamebeba uchumi wa taifa hapa, kuna watu wamebeba uchumi wa dunia hapa, uchumi hapa, uchumi hapa. Ukivuka wewe unavuka nao, in the mighty name of Jesus. 2024, 2024. Listen, God is telling me kuna watu the reason mpaka leo upo Maadui zako hawajakumaliza, ni kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya utukufu wake. Hawa nao wazungumza ni nyuso zao zimewekewa mask. Kuna likitu limewekwa kwenye nyuso zao ili wasiweze kuonekana. Lakini 2024 hakuna kitu Mungu atakifanya kwenye eneo uliopo pasipo wewe, pasipo wewe. Mungu anakuexpose sasa, anakupa silaha kwa ajili ya jina la Yesu, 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 kwa ajili ya jina la Yesu. Nisikilize. Tulipokuwa Israel, tulifika kwenye mto Jordan unaotenganisha nchi ya Jordan na taifa la Israel. Jordan walikaa maaskari. Listen to me, hiki kinachokitamka kinaenda kutokea kwa watu muda huu. Nyosha mikono yako juu. Alafu nilichokuwa najiuliza, mbona haya maji ya mto ni kama mfereji? Kwa nini maaskari wamekaa na silaha? Tukaambiwa na tour guide wetu, akatuambia hakuna mtu anayeruhusiwa kupita hapa. Listen to me. Siku zote umefika kwenye eneo la mto ambalo utakiwi hata uogelee kwenye mto, unatakiwa tu uruke ufike sehemu unaotakiwa ufike, lakini wako maaskari. Right now ninatumia authority in the mighty name of Jesus. Kila askari wenye silaha na waangusha na waondoa kwenye njia yako, na waondoa kwenye njia yako, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naliita hilo jeshi, napita. Naliita hilo jeshi, naliangusha chini. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Naita jeshi la wachawi, wachawi, wachawi waliowekwa mwezi wa kwanza, wachawi waliowekwa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa 12. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize. Mungu anataka uwe sehemu ya it testimony. Are you hear me? Mungu anataka uwe sehemu ya huu muujiza. Kuna muujiza ambao waga unaishia kwenye roho yako tu. Lakini mwaka huu huu muujiza hautaishia kwenye roho yako. Keti hapo ulipo. Naingia awamu ya pili ya maombi. Mlioko huko kwenye, mliotoka mbele, Mungu awabariki, sawa. Mrudi kwenye viti. Chukua sadaka yako. Naingia awamu nyingine ya maombi. Naingia awamu ya tatu ya maombi. Chukua sadaka yako. Kama una bahasha, shika bahasha yako. Unafanya mambo ambayo wanadamu.
Toa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo unafanya mambo ambayo unatoa faraja ambayo unafanya mambo ambayo wewe haufanani na kitu chochote Bwana, wewe haufanani na kitu kingine Bwana. Unafanya mambo ambayo unatoa majibu ambayo unafanya mambo ambayo unatoa faraja, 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 faraja. Unafanya ambayo unatoa majibu, majibu ambayo sing one more time. Unafanya mambo ambayo unatoa faraja, faraja ambayo wewe haufanani na kitu kingine Bwana. Wema wako ni wa milele Bwana, wala haufananishwi. Fadhili zako za milele Bwana, na kitu kingine Bwana, chochote Bwana, wewe haufanani, wewe haufananishwi na kitu chochote Bwana, wewe haufanani. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi vilivyoharibika. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi vilivyoharibika, Vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga jinsi upendavyo.
Haleluya. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nisikilizeni. Katika siku hizi tano Mungu amenipa ufunuo huu wa New Light, mwangaza mpya. Nachoenda kufanya sasa hivi, ninapokugusa, ninakupa udhihirisho wa hili neno. Are we in agreement? Tunakubaliana? Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza nikaja hapo nisikushike hata kichwa, nikakupiga tu kwenye mgongo wako. Just believe hilo neno limeenda kukaa hapo. So once I touch you, I mean kuna kitu kimefanyika. Within 10 minutes or 15 minutes nitakuwa nitaweza kugusa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Alinipa neno la kusimamia hukumu. Na nikishaweka mkono nitakuja kutamka some words. Bwana Yesu asifiwe. And I believe in the mighty name of Jesus, the new history inakuhusu. Sema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uvuvio. Asante kwa ajili ya uvuvio. Listen to me. Kuna wengine nitakapowekea mkono, nguvu za Mungu zitakuwa nyingi sana. Hakikisha ukirudi kwenye sehemu yako. Wengine utajikuta tunakimbilia madhabahuni. Find your own space, kneel down, speak a word. Bwana Yesu asifiwe. Speak a word. Speak a word. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo moja sikumbuki, lakini nilikuwa naimbwaga sana hapa. Inahusiana na Mungu kuwepo hapa. Naikumbuka? Nani naikumbuka? Eh? Njoo kuelekeze. Amen. Are we in agreement? Sema asante Yesu. Gusa mkono wangu. Bishop. Just
Yupo Mungu mahali hapa, Roho
tuna kazi tuwasaidie vizuri kuwapanga. Ambao nguvu za Mungu zinashuka kwa wingi. I change your life.
yaniambia upo hapa.
I give you more. I change your life. New life.
Yuko Mungu mahali hapa,
I change your life. I see money. Take it. Mungu Baba, Mungu Baba liye mbinguni. Take money.
jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Once they touch you, something is taking over.
Kama sema Mungu Baba, Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimie.
Once they touch you, you receive the power. Once they touch you, you receive the light. Take it, take it.
Sema tena, Mungu Baba uliye, jina lako Baba, ufalume wako uje, mapenzi yako kweli Baba, oh, karibu ukae siku zote maishani mwangu. Sema karibu ukae siku zote maishani mwangu, maishani mwangu. Sema karibu Zote, yeah, maishani mwangu wewe daima, uwe wangu Bwana daima, uwe wangu daima, uwe wangu daima. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Baba usiyelala, oh, usiyelala, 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 usiyelala. Sema wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Baba usiyelala, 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 usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala, wewe ni Baba usiyelala, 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 usiyelala. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa. Usinipite Bwana, niguse, nitakuwa. Yesu niguse, niguse, ukinigusa wewe Yesu niguse, niguse. Mikononi mwako Bwana kuna uzima, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Mikononi mwako Bwana kuna uzima, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Nimejaribu bila ya wewe sijaiweza, na kutaji leo Baba niguse, ukinigusa wewe, ukinigusa wewe Yesu niguse, Gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu Bwana, gusa moyo wangu, moyo wangu Bwana, nikuone wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, gusa moyo wangu, yeah. Gusa na afya yangu, gusa afya yangu, afya yangu, gusa na kazi yangu, na kazi yangu, gusa kazi yangu, kazi yangu, gusa huduma yangu, gusa huduma yangu, ay, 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 ay. Gusa na kazi yangu, gusa na kazi yangu, wewe Bwana, wewe gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, tena gusa moyo, moyo wangu, gusa moyo wangu, wewe Bwana, gusa na afya yangu, wewe Bwana, gusa na afya yangu, wewe Bwana, gusa ndoa yangu, gusa ndoa yangu, ay, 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 gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, wewe Bwana, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Nyosha mikono juu. Asa pengine mstari mara moja hapa. Hatuna kazi wote na wazee wa kanisa, nataka niwaombee. Nyosha mikono juu. Shika mkono, hold your pharaoh. Shika mkono mwenzako. Praise and worship. Sawa sawa na haja ya mioyo yenu. Ya nuru ya Mungu mnayoitaka mwaka huu. Ndasema tu new right kwenu praise and worship. And the power of God will touch you. Yes, that the power. Yes, that the power. Yes, that the power. Take it. Yes. New right. New right. New right, praise and worship. New right. The voice of authority. Judgment. The voice of authority. Take it, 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 take it. Receive the power. Receive the power. Receive the power. Power, power, power. Touch. Take it, take it, take it, take it, take it, take it, take it. Receive the power. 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 When you receive this power, something new will come upon your life. Wote msimame. Nyosha mikono yako juu. Kitu kimoja ambacho natakiwa uamini huu mwaka, na mimi natangaza Sawa sawa neno alilonipa. I speak the armor of right. I bless you, my sister. Receive money. Nyosha mikono yako juu. I speak the arm of right. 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 Yuko Mungu mahali hapa.
Tumeuona mkono wake, moyo wangu waniambia uko hapa.
Ona moyo wangu.
Yupo Mungu mahali hapa, tunauona mkono wake. Roho yangu yaniambia yupo hapa, yupo Mungu, yupo Mungu. Yeah. Roho yangu yaniambia yupo.
Nyosha mkono wako juu. Leo unaweza usielewe nini kilichofanyika kwenye maisha yako, ila kuna siku utaelewa. Kuna siku utaelewa. Leo unaweza usielewe nini kimetokea kwenye maisha yako, ila kuna siku utaelewa. Na mimi Mungu anirehemu pale ambako sijafanya sawa sana mapenzi yake, lakini what I believe alichonipa nimetoa. What I believe alichonipa nimetoa kwa moyo wangu wote, pasipo kujihurumia nimetoa alichonipa. Na mimi natamka huu mwaka hautashindwa vita hata moja. Natamka mwangaza mpya kwako. Receive the new light. Receive the new light. Receive the new light. New light. Pokea mwangaza mpya kwenye paji lako la uso. Pokea mwangaza mpya kwenye paji lako la uso. Pokea mwangaza mpya kwenye paji lako la uso. Kwa jina, katika, kwa ajili ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya jina la Yesu, natangaza mwangaza mpya. Vuviwa sasa, vuviwa sasa, vuviwa sasa, vuviwa, ndio huo uvuvio. Nimetamka kila ulichotakiwa ukipate wakati nahubiri, na nikakuwekea na mkono. You just believe you have the new light. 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 Amini unao mwangaza mpya. Kwenye mikono yako mwangaza mpya. Kwenye kifua chako mwangaza mpya. Kwenye milango yako yote mitano ya ufahamu natangaza mwangaza mpya. Cancer go, cancer go, HIV go, HIV go, HIV go, HIV go, HIV go, HIV go. Cancer, magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo, go. Any sickness, ondoka. Cancer ondoka. Uvimbe ondoka. Uvimbe ondoka. I speak in new right, new right, new right. I speak in new right, new right, new right. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Mungu aliye hai, nilinde mimi na nyumba yangu. Nilinde Baba. Nilinde.
Linda mke wangu na watoto. Linda ukuhani huu ulionipa. Nilinde. Nilikotoka ni mbali na kunipeleka mbali. Nilinde Baba. Kama Yesu alivyosema, siwaombi waondoe duniani, ila naomba walinde na yule mwovu. Nilinde Baba. Watafutao kunimaliza ni wengi, watengenezao ajenda ni wengi, lakini mimi ni mwanadamu tu. Mungu uliyenihurumia ukanikirimia, sadaka yangu ya kutumika katika mwanzo wa mwaka huu isimame kwa ajili ya ulinzi, isimame kwa ajili ya ulinzi. Linda biashara nilizo nazo, linda, linda Baba, linda, nilinde Baba, nilinde. When the enemy atakapoinuka Baba, ni kwa jina katika na kwa ajili nikaone ukuu wako na uaminifu wako Baba, nilinde Mungu, nilinde, nilinde Bwana, nilinde mfalme wa amani, nisimamie mfalme wa amani. Pasipo wewe mimi si kitu, pasipo wewe mimi siwezi. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako nilinde. Umri wangu ni mdogo, bado na mwendo mrefu. Nilinde katika mwendo nilionao, nilinde katika mwendo nilionao, nilinde katika mwendo nilionao. Hata kama haki hainiruhusu, kiti chako cha rehema kisinisimamishie hukumu ya kunitesa, kinisimamishie hukumu ya kunilinda. Wewe uliye jaji kiongozi mkuu, linda uelewa wangu wa neno, linda maarifa katika neno, linda utendaji kazi, linda farabasa kararaya karaboshokorikazataya. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akubarikie na akulinde. Mwaka mzima Bwana akubarikie na akulinde. Mwaka mzima Bwana akubarikie na akulinde. Hakuna muujiza wako utakaopotea mwaka huu. If you need a car, nenda kamiliki gari lako. If you need a good work, nenda kwenye kazi bora. If you need a house, receive a house. If you need a husband, receive a husband. If you need money, money, I speak money, I speak money, I speak money. Pesa, pesa, pesa. Ziwe kwako. Any point of the need. Hitaji lolote ulionalo, Bwana akubarikie na akulinde. Hitaji lolote lile ulionalo, Mungu amekupa. Chochote unachotaka Mungu amekupa. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili.